Kaka, habari za Kenya? Nimesikia taarifa hizo za mshikaji wetu Bony Mwaitege. Nimekumbuka zamani sana wakati ule tunashuti na wimbo wako ule umeimba na Bony Mwaitege. Nakumbuka nilikuwepo location siku hiyo. Tulienda hadi kumfuata nyumbani kwake kama unakumbuka.
Naam, mzee Wamikito. Taarifa zasikia za kuhusu Boniface Mwaitege si za kweli. Maana ni brother yangu na tumefanya kazi pamoja, na nimesikia hata mimi mwenyewe habari mara nyingi watu wakinipigia, hasa wa Kenya, asilimia kubwa watu wamenifollow WhatsApp, wengine wamenipigia simu na hata Tanzania pia, lakini Boniface yuko hai na ni vile tu watu labda kwa sababu ya mitandao labda wanataka tu kutengeneza tu kitu fulani tu vile target za watu, kila mtu ana target zake pengine, au watu waliohusika na kupost hicho kitu. Lakini mimi nimetoka kuongea na Bon muda si mrefu, tukawa tunazungumza na yuko sawa tu kabisa bila shaka. Kwa hiyo naamini tu watu wataelewa, kwa sababu watu wengi wamekuwa na shock kuhusiana na taarifa hizo, lakini kwamba yuko salama salimini, salama salimini kabisa. Lakini pia nikipata time naweza nikarekodi wakati tukizungumza naye kwa ajili ya kuwahakikishia kabisa Watanzania pengine na pia Wakenya wanaosikiliza kipindi cha Mzee wa Mikito. Amen. Barikiwa sana, tuko pamoja. Sifari Mwabuka hapa, mwimbaji wa kutoka Tanzania.